Tayari kwa sababu hatua hii tulihitaji sana sisi kama Simba Sports Club. Tulihitaji kwa sababu ni miaka mingi Simba hatujavuka kutoka hatua hii kwenda hatua ya nusu fainali. Hatukuwa tunaridhishwa na sisi kuishia robo fainali. Tulitamani kuvuka na kuandika historia yetu. Nilisema jana kwenye hamasa zetu ya kwamba imetosha sasa Simba kujivunia rekodi za zamani. Umefika wakati mwafaka Simba tuandike rekodi yetu. Kila siku mwana Simba akizungumza, tumecheza fainali mwaka 93, tumecheza fainali mwaka 2005, tumecheza fainali si mwaka 80 ngapi, tumecheza. Wewe mwenyewe hujazaliwa au pengine hata wazazi wako bado hawajaanzisha uhusiano wa kindoa wa kupata wewe. Simba ndo amecheza huko fainali. Sasa umefika muda na sisi kwa kizazi hiki tuandike rekodi yetu. Tunapozungumzia rekodi ya 93, kuna watu walivuja jasho kuandika hiyo rekodi. Sisi tunafanya nini? Twendeni tukaandike rekodi yetu, twendeni tukavuke. Na kweli imewezekana, tumevuka, tumekwenda hatua ya nusu fainali. Kila mwana Simba wa kizazi hiki, kila mwana Simba wa zama hiki anastahili pongezi hizi, na hii tumevuka.
Ahmed, ulianza kuzungumza na mashabiki kwamba baada ya kupoteza zile bao mbili ugenini, kama kuna watu wameikatia tamaa Simba. Leo licha ya hali ya hewa ya mvua, lakini mashabiki wamejitokeza kuja kuvuka pamoja na timu yao. Unawaambiaje mashabiki wa Mnyama?
Mimi niwapongeze. Hali ya hewa ilikuwa mbaya, lakini kama haitoshi siku ya kazi, lakini kama haitoshi tuko nyuma goli mbili. Kwa hiyo tulikuwa tuna negative nyingi kuelekea katika mchezo huu, lakini mashabiki wa Simba wakasema hatukati tamaa na timu yetu, na kweli wamekuja Benjamin Mkapa. Wao ndio wametuvusha, wao ndio wameivusha Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Wanastahili pongezi, na hili limekwisha, tumevuka, tunajipanga na nusu fainali.
Walitamani kumuona Mukwala wao. Mukwala amefanya yake, unamuona pia Mpanzu kwa yule ambaye anasema ndo anaingia taratibu kwenye timu. Anaingia taratibu ama ameshaingia huyu Mpanzu?
Mpanzu bado yuko 60%. Anaendelea kujipata taratibu. Mukwala baada ya mechi ya kwanza iliyopita, mashabiki wengi walitoa maoni yao kwamba mechi inayokuja tukianza na Mukwala tunavuka. Na mwalimu akafanya tathmini yake, akaanza kweli na Mukwala na tumevuka. Amefunga goli zuri na la kusawazisha, lakini amefunga penalti nzuri na mnyama ameenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo mwalimu wetu ni mwalimu ambaye mpira, yani ile technical aspect yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno, kuweza kung'amua nani atanisaidia kwenye mechi gani.
Kwa Musa Kamara, Simba alitinga kwenye mikwaju ya penalty, maana muda mfupi watu walikuwa wakimfananisha Kamara na wengine.
Kamara ametupeleka nusu fainali, amecheza penalti mbili, mnyama amefuzu, ameonyesha kiwango cha hali ya juu mno. Kusema kweli, wale ambao walikuwa wana wasiwasi kwa nini tuna makipa wengi wamepata majibu yake. Kwa nini tumemchukua Musa Kamara, ametusaidia, ametuvusha, tumekwenda nusu fainali.
Kulikuwa na pressure kwenye hatua ile ya mikwaju ya penalty semaje?
Sio kwenye mikwaju ya penalti, tulikuwa na pressure mechi nzima. Yaani
Kitu kwa kizito.
wakati tuna mechi inaanza tu tayari unaanza na pressure kwa sababu mko nyuma. Kwa hiyo mechi inaanza na pressure. Unapata goli moja bado unaendelea kuishi kwenye pressure kwa sababu bado haujamaliza kazi. Unapata bao la pili bado unaendelea kuwa kwenye pressure kwa sababu mpinzani wako akipata bao moja inakulazimu wewe utafute mabao mawili ili uweze kuvuka. Kwa hiyo haikuwa mechi ya starehe hata kidogo. Ni kama vile tumeangalia filamu ya kutisha ya kizombi. Hauwezi kuenjoy hata muda mdogo. Ushawahi kuiona movie ya Final Destination? Hauwezi kuenjoy kuangalia ile movie. Kila muda unakuwa unajificha namna hiyo kwa sababu unajua kuna ajali mbaya itatokea, watu watakufa. Kwa hiyo ndio mechi ya leo, haina starehe hata kidogo.
Mbali.
Alafu ilikuwa ya ufundi.
Basi tumetoka pale, imekuja penalti ya wao. Spider akacheza hapo sasa,
Amani, moyo
Amani.
amani ikaanza, malaika wa heri akaanza kutembelea kwamba hii tunavuka, hii tunavuka.
umetuama. Tunavuka.
Akaja Shomari Kapombe, Baba Esther.
Kamaliza.
Lakini Shomari Kapombe alivyoenda kupiga penalti ikanikumbusha Casablanca, sisi na Wydad Casablanca.
Eh,
Shomari alikosa penalti, alilia vibaya mno.
Ndio. Na maneno alipewa pia.
Sasa Mungu Baba muokoe Shomari, iokoe na Simba Sports Club. Jezi kavaa namba ngapi? 12 mgongoni, maana yake nawakilisha wale watu wote.
mashabiki
Piga mkwaju wa hatari sana pale. Sasa ndio nikawa nina confidence ya kwamba hii tumevuka.
wote wanajiuliza sana, hivi Simba bado
Kusema kweli,
Wile, sifika na yeye niambie.
mnatengeneza timu, bado mnaijenga timu? Kwa sababu maneno ya kocha kila siku, we are building the team, we are building the team, we are building the team.
Sawa.
niliwahi kueleza Simba ni timu kubwa, kwa hiyo hamwezi kukaa kwenye lengo moja tu vile vile. Unatakiwa unatengeneza timu huku unatafuta na mafanikio, na timu tuliotengeneza, sababu ili mwakani ujue timu uliotengeneza msimu uliopita lazima uwe na achievement, lazima uwe na notice kwamba nilifanikiwa hapa nikafeli pale. Kwa hiyo timu tunatengeneza, lakini kwenye kutengeneza lazima tupiganie kitu ili tuweze kuja kuweka mstari kwamba tulifanikiwa ama tumefanikiwa.
Sawa sawa, wako waliosema kwamba hii hamvuki, yaani ule msemo wako wamebadilisha. Chochote cha kuambia wao sasa.
Kusema kweli hakuna ambaye alitarajia, hasa baada ya kuchukua chuma mbili kule Misri. Kila mmoja aliamini ya kwamba safari yetu imeishia hapa, lakini sisi tulisema hii tunavuka no matter what. Yani hata kama na ukiangalia kauli ya hii tumevuka tulianza nayo kabla hatujaenda hata kwenye mechi kwanza. Kwa hiyo magoli ambayo tulifungwa kule Misri hayakutuyumbisha kwenye kampeni yetu ya hii tunavuka. Tunafahamu wapo wengi ambao walikuwa hawataki kumuona Simba anavuka, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na maandalizi tuliyokuwa nayo, na ndugu zanguni, maandalizi tuliyoyafanya safari hii yalikuwa ni maandalizi makubwa sana, yalikuwa ni maandalizi makubwa mno ambayo ilikuwa lazima.